Karibuni wapendwa wasikilizaji au watazamaji katika kipindi chenu mnachokienzi Ukweli wa Habari, na hii ni DTM TV ENYANYA, na mimi ni wenu wa kila siku mnaye mwenzi Elijah Meru nikiwaripotia moja kwa moja kutoka nchini Denmark. Leo tuna ujumbe mfupi ambao nataka kuongea na ninyi kwa dakika chache tu kuhusu sababu za vijana kujitoa uhai au kujiua au kucommit suicide. Ni jambo ambalo limekuwa likipita katika moyo wangu kwa miaka kadhaa sasa, kwa sababu kwanza ya experience nyingi ambazo nimeziona na inaonekana kwamba ni kitu ambacho kinaendelea. Hizi nchi za magharibi ambazo tuko ndani ni jambo ambalo linatendeka frequently, kila mara, lakini wako na njia yao ya marketing ambayo vitu kama na hizi hawazionyeshi sana kwenye runinga za kwao, lakini kwa njia moja au nyingine zinafanyika kila siku. Inaonekana ya kwamba vitendo kama na hivi vinaendelea katika sana sana katika umri ya watu ambao ni vijana, teenagers, miaka 20 na kuendelea pale. Hao watu wana commit suicide sana sana. Na mimi kwanza nilikuwa nadhania sasa hivi kwamba iko, nilipofika hapa niliona kwamba inafanyika sana, japokuwa nilikuwa najiuliza maswali, inafanyika namna gani na watu hawakosi chochote, watu wako karibia na ile mahitaji ya msingi, lakini bado wana commit suicide. Na ya mwisho mwisho ambayo imenifanya nifikirie sana ni hii picha ambayo labda unaweza kuwa umeiona ya huyu msichana mdogo tu ambaye ni binti mrembo kama unavyomuona pale kwenye runinga yako pale mjini Goma, ambaye anasemekana ya kwamba alikuwa deuxième licence, yani alikuwa anamaliza bachelor degree ya kwake ya sheria, na basi alionekana. Nataka kukuonya kwamba hii picha itakayofuata sio picha nzuri sana. Ujitahadhari basi. Alionekana ya kwamba alipatikana amejinyonga ndani ya nyumba yake, kwa nyumba yao. Ni picha ambayo sitaki kuiacha pale kwa sababu ni picha mbaya sana, na mwenyewe aliacha anajinyonga ndio huyu hapa. Mwenyewe kaacha huyo binti wa wenyewe anajinyonga, ndio huyo mnayemtazama pale akiwa na msichana mwingine. Inasemekana ya kwamba yule binti mwingine mwenyewe ako naye pale ndiye mwenye aliacha huyu binti wa wenyewe anajinyonga. Na hili jambo ni jambo ambalo inafaa kujiuliza maswali na kuuliza kwa nini siku hizi za mwisho mwisho, miaka hii ambayo tuko ndani, jambo hili limekuwa kama jambo la kawaida sana. Ni nini ambacho kinaendelea kinafanya kwamba haya mambo yaendelee kwa kiwango ambacho ni cha sana? Na wataalamu wanapeana saini kwanza fulani ambazo zitakufanya uelewe ya kwamba mtoto wako au kijana wako kwa nyumba ako katika hali ya hatari. Na hizi wanasema, what are the signs, what are the warning signs of suicide? Yaani ni alama gani ambazo utakazoziona kwa mtoto wako ili ujue kwamba yule mtoto ako katika hatari ya kujinyonga. Nataka tuangalie hizi pamoja haraka haraka. Inasemekana ya kwamba suicide miongoni mwa teenagers au vijana wale wa miaka 10 na kitu ikielekea miaka 20 pia ni inafanyika sana kwa sababu ya matatizo ambayo wako nao kwenye shule, au labda urafiki wao umevunjika kati ya msichana na kijana ambao walikaa katika mahusiano ya kimapenzi, au labda mtu fulani ambaye alikuwa anampenda amekufa, au labda kuna mvurugo katika familia ambayo tutarudia maneno yoyote baadaye. Haya maneno yanafanya mtoto afanye kufikiria kujiua. Na mambo ambayo maneno fulani ambayo au mambo fulani ambayo atakao kuonya ikiwa uko na watoto kama na hawa kwa nyumba, unaweza kuona kwa behavior ya mtoto peke yake ya kwamba, au kwa tabia yake ya kwamba yule mtoto anakakaa vile hakaagi, ana behave kwa njia fulani ambayo sio kawaida yake, na hiyo inapaswa kukupatia warning na kuambia kwamba labda kuna tatizo hapa. Kwa mfano, akiwa anaongea ongea juu ya mambo ya kujiua au mambo ya kifo kila wakati, nafaa ujaribu kukaa ujue kwa nini mtoto anafanya hivyo, au kijana wako au yule mtoto ambaye anakaa kwa nyumba. Saa mwingine unapata ya kwamba yeye mwenyewe Anaweza kuongea kwamba mimi nimechoka na maisha, mimi naweza hata kujitoa uhai. Wakati mwingine watu wanazania, wakati watu wanaongeongea hivi ya kwamba ni jambo la kawaida tu, lakini mara nyingi unapata jambo kama na hili wanaongeaongea alafu wanalitenda. Talk about feeling of hopelessness and feeling of guilty. Sangia anakaa ni mtu ambaye amekata matumaini, mtu ambaye anajisikia kwamba labda ako guilty ya kitu fulani, alipaswa kufanya kitu kwa njia hii. Umepata watoto wengine wanajinyonga kwa sababu ameshindwa mtihani, ameenda alikuwa anataka apate alama fulani na pressure ilikuwa mingi kwa wazazi. Mtoto kama na yule anaweza akajinyonga. Yeye mwenyewe amejiwekea level fulani katika nchi ambazo watu wako na ushindani mwingi sana kwenye mitihani, anataka atoke number 1, anataka kuwa na A. Vitu kama na hizo ni alama zenye ziko warnings zinapaswa kufanya kama mzazi ukuwe karibu na mtoto wako. Pull away from friends and family. Unaona saa ingine ni mtoto ambaye saa ile hataki kuongea na marafiki, hataki kuongea na watu wa familia, inabidi uanze kujiuliza maswali. Labda kama ni mwandishi anapenda kuandika, utapata anaandika andika tu manyimbo au mapoem au tu mabarua twa mtu ambaye anakufa au mtu ambaye amekuwa separated, vitu kama na zile. Kuna njia ambayo unaweza ukaona kwamba mtoto wako au katika vitu ambao sio sawa. Start giving away treasure, vitu zake ambazo ni za muhimu muhimu, unaona anaanza kupeana peana tu. Lose the desire to take part in favorite things and activities. Unapata labda alikuwa anapenda vitu fulani, alikuwa anapenda kwenda kwenye harusi, kwenye michezo, kwenye vitu kadha wa kadha, ghafla tu naona haendi tena. Inabidi uanze kujiuliza maswali. Have trouble concentrating or thinking clearly. Unapata ya kwamba saa ingine anakuwa ni mtu ambaye hawezi concentrate kwa kitu chochote, anakuwa ni mtu ambaye hakuna kitu anajali tena. Hizo ni alama ambazo hazidanganyi. Have change in eating or sleeping habit. Saa ingine unapata kama alikuwa ni mtu wa kukula kula hakuli tena, au labda alikuwa hakuli lakini anaanza kula kula sana. Unaona katika ile tabia yake ya kukula, vile analalaga, kuna mabadiliko mingi. Inafaa ujiulize kuhusu kijana. Engage in risk taking behavior. Anaanza kufanya vitu fulani ambazo zinakaa kama mtu mwenye hajali tena maisha. Inabidi kuweza kuangalia mtu kama na yule. Lose interest in school or sports. Unapata labda alikuwa na kitu fulani ambacho alikuwa anakipenda na vitu zile zote anakaa, ile interest yenye alikuwa nayo katika zile vitu zote amefanya nini? Amepoteza. Hizi ni bayana ya alama ambazo zitakufanya wewe, ikiwa wewe ni mzazi na uko na vijana kwa nyumba, uweze kujifunza ya kwamba hizo alama sio alama nzuri sana. Na hivi sasa ndio nilikuwa nataka tuangalie haraka haraka ni maneno gani, ni mambo gani ambayo ni inafanya vijana siku hizi waonekane kujinyonga sana. Nimeweka maneno 8, sisemi kwamba ndio hayo tu, lakini nimejaribu kuweka yale ambayo nadhani ya kwamba ni ya muhimu zaidi. Na maneno kama na haya utapata ya kwamba kuna siku hizi kuna hii mambo ya sexual abuse, yaani mtoto labda aliweza kufanyiwa alibakwa au alifanyiwa vitendo vya ukaini, alifanyiwa mambo ya ngono bila yeye kutaka, na anakoma hiyo kitu ikimsumbua, labda alifanyiwa akiwa mtoto, labda anafanyiwa na mtu ambaye anamwamini. Katika culture fulani fulani, kama culture za kule kwetu nyumbani, unapata ya kwamba saa ingine ni kitu ambacho watu hawapendi kukizungumzia, lakini ni kitu ambacho kinamsumbua ule mtoto. Au saa ingine yule mtu ambaye wako katika mahusiano na yeye amemfanyia hilo jambo, na basi anambana akiwa anajua ya kwamba huyu ndio aliniharibisha na sitaki tena ni nani niachane na yeye, alafu ghafla ile jambo linaweza kuja likamsumbua. Na ndio maana ni muhimu sana kama mzazi au kama guardian au kama mtu yeyote ambaye uko karibu na vijana kama hawa, kwa sababu huyu kijana ambaye amesoma akiwa LD, mwaka wa mwisho wa university, si kwamba alikuwa hana ufahamu, lakini unaweza kupata ya kwamba hakuwa na mtu wa kuongea na yeye. Kwa hivyo jambo kama na hili linafanya vijana saa ingine linabaki ndani ya moyo, kwa sababu culture zingine haziruhusu kuiongelea, inaonekana kama tabu jambo la kuizungumzia, inakaa ni jambo ambalo linamsumbua, na basi yeye mwenyewe baadaye anaanza kufikiria kwamba inafaa jiondoe uhai kwa sababu ya ile aibu fulani ambayo ako nayo. Katika nchi kama ya Kongo ambayo vitu kama na hizi zimefanyika, majambazi wanakuja, anabaka mtoto, anabaka baba, mama mbele ya wazazi wake, labda mbele ya majirani, na story kama na ile inatembea. Vitu kama na hivi vinaweza kuleta tabia ya kijinga kama na hii, na wakati mwingine ni vizuri kama wazazi kuziangalia hizo vitu.
Jambo lingine ni hii miaka ambayo tuko non-social, hii miaka ambayo tuko ndani, hizi vyombo, hizi masimu ambazo tuko nazo hizi zimekuwa ni sumu. Wakati wa zamani ulikuwa unapata vijana wakati mnatoka shuleni wanakimbia, wanacheza, ako na rafiki yake, wanakaa pamoja, akiwa na tatizo anaongea na rafiki yake, anaongea na jirani, anaongea na mchungaji, anaongea na mama fulani ambaye anamzoea pale nyumba, pale kwenye quartier. Lakini hii masiku juu ya hii matelefoni, kila mtu ako, unapata mkiingia kwenye basi au kwenye gari, watu simu zimewafanya na teknolojia zimewafanya watu wanakuwa na marafiki wengi duniani bila kuwa na rafiki. Unaelewa? Wanakuwa karibu na watu walio mbali na mbali na karibu ya watu, na watu walio karibu na wao. Unapata katika maeneo ambayo watu wako hawana tena ile maisha ya kukua pamoja, ya kukimbilia kwao na jirani, kwenda kuomba chumvi, kwenda kukula pale, kwenda kuongea na wao, kwenda kushare matatizo ambayo uko nayo. Hata nyumbani Afrika saa nyingine unapata kwamba kila mtu anakuwa ni kwa simu yake, messaging, kuangalia tu vitu ajabu ajabu. Na hii ukosefu wa social life inaharibu vitu, kwa sababu wataalamu wanasema ya kwamba shida ambayo ina share, yenye umeshare ambayo unaizungumza kwa watu wengine ni kama shida ambayo ni shida ambayo iko na uwezo wa kuweza kutatuliwa. Lakini sasa ikiwa mtu haongei na anabakia tu yake pale akiwa yeye mwenyewe ameamua tu kujinyamazia kimya, inakuwa ni jambo ambalo kumsaidia yule mtu inakuwa ni shida. Unajua? Sasa hapo ni muhimu sana kwa mtu kuweza kuelewa ya kwamba wakati ambapo hata kama watoto wana masimu, wana vitu zingine, ni vizuri saa ingine kuwapatia ile nafasi, hata wale ambao wako kama maulaya huko ambako hizi vitu ziko mingi tu, watoto wako na masimu, wako na ma-iPad, wako na makompyuta, wako na nini. And sometimes kwa hizo makompyuta, kwa hizo masimu, haujui ni vitu gani ambazo hao watu wako wanaangalia, unajua. Sasa inakuwa ni tatizo kubwa kwa sababu ile wakati ambapo yule mtoto wako pale ndani haongei na mtu, labda matatizo yanamsumbua nini na nini, inakuwa ni jambo ambao sio nzuri. Jambo lingine ni kwamba siku hizi kuna madrugs za mingi, kuna kama mabangi, kuna macocaine, kuna madawa za kulevya, kuna vitu nyingi tu ambazo wengine ni mapombe, wengine ni vitu za ajabu ajabu ambazo ziko mikononi mwa vijana siku hizi, na ambazo saa ingine anajisikia labda amepitwa nini, anafikiria tu aende atafute hizi madragi, na ukienda kando ya barabara pale ziko, anaenda anachukua, labda ako na hiyo mastress ambayo inamsumbua, anakunywa hizo mabangi, anajipatia ile makokeni, alafu akili zinampotea, akili zikishakuwa zinampotea, ana uwezo wa kufanya chochote. Kuna hata mapombe ile hatari hatari kama vile makanyanga, malutuku, machanga, na mapombe zingine ambazo ni za bei chini, zingine zinatengenezwa na vitu za ajabu ambazo watu wanazitumia, alafu akili zao zinakuwa pungwani kiasi ya kwamba mtu anaweza kuya kufanya maamuzi ambayo sio sawa. Na wakati mwingine vijana kule wanaenda wale pia, njoo opposite ya hii tunasema kukosa kusocialize. Wengine pia wanaenda kusocialize, na wale ambao wanaenda kusocialize nao ni vijana ambao tabia zao hazieleweki. Alafu akienda pia anapata wana tabia fulani, naye anaiga zile tabia, na mwisho wa siku inakuja kukua ni matatizo. Na jambo lingine inaweza kuwa ni romantic novels, yeah? Yaani mtu amekaa anasoma vitabu za mapenzi, vile sijui nani alipendana na fulani, alafu mapenzi yao yakaendelea, alafu mmoja akamkosea mwingine, alafu yule mwenye alikosewa akaamua tu akajiua, akatoa maisha yake. Aha. Sasa ile kitu ina stick, inakaa, na watoto hawaelewi ya kwamba hizi vitabu ambazo wanaandika ni fiction. Ni vitabu ambazo mwenye anaandika tu anajitakia yake pesa, amekuwa labda inspired, anataka aandike tu kitu kimoja ambacho kitafurahisha watu, labda wenye wanatengeneza ma movies au nini na nini, kitu ambacho wanaweza wakapenda wanani. Yeye wao wanadhania ni ukweli, alafu anachukua ile kitu kama ni ukweli, anaiweka ndani ya akili yake, ili kwamba wakati naye sasa kama atakuwa katika hali ya kimapenzi, kile kile ambacho alikisoma ndani ya ile kitabu anaenda kukiapply. Na ndio maana hata vyenye watoto wako wanasoma, as much as hautakuwa na control, but ni muhimu saa ingine sisi kuangalia, angalia ndani ya vitabu zao, angalia ndani ya room zao. Hata sometimes teenagers wanakuwa na ile nafasi ya kutaka kubaki ndani ya room zao, hawataki kusumbuliwa saa ingine, but still need to know what they are watching, what they are reading, na ni jambo la muhimu sana kwa sababu ni mojawapo ya vitu ambazo zinaleta haya matatizo. Jambo lingine ni mtoto kukuwa desperate, desperate kwa sababu unapata kwamba kuna watu ambao kuna ile wanaitaga peer pressure, wenzake wote, kila mtu ako ndani ya uhusiano wa kimapenzi kwa mfano, na yeye mwenyewe hana mpenzi au labda yako mna mpenzi, na yangetaka sasa ile pressure yenyewe iko, au labda ni wazazi wanampatia pressure fulani, labda ni pressure wanataka ni vizuri mtoto apite masomo, lakini pressure labda inakuwa kubwa sana, inaweza kumfanya ile pressure ule mtoto afanye nini, asikie ajitoe uhai. Inaweza kuwa ni pressure kwa sababu wenzake wa umri wameolewa, yeye hajaolewa, wanampatia ile pressure mpaka anasikia nafasi nyingine afanye nini, ajitoe uhai. Inaweza kuwa ni pressure ya nani, ya yeye mwenyewe anadhania kwamba muda wake umepita wa kuachieve au kufanya kitu fulani ambacho alipaswa kukifanya, na sasa kile kitu hakifanyiki, anajua. Sasa ile desperation ni kitu ambayo ni hatari sana, na utaiona kwamba mtu anakuwa traumatized kama utapata mmoja wapo zile masani ambazo tulianza kuzisoma pale juu, iwapo ulifuata. Kuna vitu hizi manani tumeziangalia, unaweza kurudia ukaangalia hiyo images. And so wakati ambapo hawa vijana wanafika hiyo nafasi, kile ambacho kinafanyika ni kwamba hiyo desperation inamsukuma anafanya maamuzi ambayo labda ni maamuzi ambayo atakiwa kuya regret, na mwisho wa siku ile maamuzi anakia kumfanya labda akuye kuishia nafasi ya kutaka kufikia kujitoa uhai. Na jambo lingine ni kwamba jambo la tatu ni acting. Naona vijana wakati hao watoto wakati ambapo wako wanafanya vitu, mara nyingi unapata ya kwamba wengine wanacheza katika filamu au katika theatre dramas fulani, na unapata mtoto labda ako na michezo fulani fulani, si mtoto tu, anaweza kuwa ni kijana, anaweza kuwa ni mtu mzima, anazoea kucheza nafasi ambapo anajiua, anazoea napata nani cheza nafasi ambayo anajinyonga. Nakumbuka mchezaji mmoja kule Kenya ambaye alikuwa anazoea kucheza filamu kule Mombasa, alikuwa anazoea kucheza filamu akiwa anajinyonga ndani ya mafilamu, na katika maisha yake ya ukweli alipatikana, alikufa hivyo hivyo, alijinyonga katika maisha yake ya ukweli, alipata kama stress aina fulani, ile kitu anachezaga alikuwa ameinteriorize, ameiweka ndani yake na akaamua afanye nini, ajiue. Ndio maana nasemaga hata kama ni acting, kuna role zingine ambazo mimi nikitaka kucheza au labda mwanangu akitaka kucheza au mtu ambaye close na mimi, as much as ni acting, siwezi kuiruhusu. Na hata kama saa ingine ataicheza, isikuwe kwamba ni habit ya kwamba every time anacheza zile role ambazo ziko mbaya, kwa sababu ili ucheze kitu inafaa kukiinteriorize, yani kukiweka ndani, kujaribu kuifanya kama ukweli. And sometimes unakuwa kuchanganya ile emotion kule ndani, akili yako, ubongo wako haujui ile kitu ambayo ilikuwa ni movie ya kuact na ile ambayo ni ukweli, inakuwa tu back ndani ya akili yako. Ile wakati labda unajaribu kutafuta ile maemotion mavitu gani, unaifanya kama reality, ndio unakutana na mtu analia kama mtoto mdogo, japokuwa ni filamu bila kufanyiwa chochote, kwa sababu ni kitu ambacho amekiweka ndani yake yeye mwenyewe, unajua. And therefore hizi ni vitu ambazo zinawafanya saa nyingine hizi vifo zinakuwa za mingi hii masiku. Lakini ile ya muhimu zaidi sana ambayo nitaka kuzungumzia ni hizi mbili ambazo unaona ziko kule kwa mwanzo, kukataliwa. Na mara nyingi unapata kwamba watu wengi katika maisha yao au vijana wengi wanajipata kuwa katika familia ya kukataliwa. Na ndio story ya huyu mwanadada, kwa sababu inasemekana ya kwamba mwanaume ambaye alikuwa anamfuata alimkataa, na baada ya kumkataa ni kama akaenda akachumbia mtoto msichana mwingine akanani. Kuna andiko moja katika Biblia, Marko sura 12 mstari wa 31, inasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Na hapa ndio kina kizungumkuti, kwa sababu kuna watu ambao wanajifanya wanawapenda watu wengine, awe ni mume, awe ni mke, awe hata ni mtoto, awe ni nini. Ushawahi kutembea katika ndege? Ukitembea katika ndege mara nyingi kuna kuaga zile maneno ambazo wanazitamkaga juu ya nani, juu ya kuwashauria watu wakati ambapo vurugu inatendeka ndani ya ndege, ili kwamba muweze kujisaidia. Na wanasemaga haraka haraka ya kwamba ikiwa kutakuwa matatizo katika ndege, wanawaambia hapo chini ya kiti yako au juu kutatoka maske ambayo mtavaa ili kwamba muweze kujisaidia. Na wanainsist wanasema ukiwa uko na mtoto mdogo jisaidie kwanza, Vaa maski wewe mwenyewe kwanza, ili hatimaye ndio umsaidie mtoto. Because it's not possible wewe umsaidie mtoto kama hujajisaidia kwanza, kwa sababu pumzi labda itakuwa imeisha pale ndani, na at least wewe ukikuungana na pumzi vizuri ndio utamsaidia ule mtu mwingine. The same could apply kwa mambo ya mapenzi, kwamba lazima kwanza ujipende wewe mwenyewe, ujitreat wewe mwenyewe. Na Yesu alisema mahali pengine ya kwamba mtreat, yani watendeni watu wengine kama vile mngetaka nyinyi wenyewe mtendewe. Kwa hivyo inaanza na wewe. Wakati anasema mpende jirani yako kama nafsi yako, ni maana yake kwamba inafaa uanze kujipenda wewe mwenyewe kabla hujampenda ule mtu mwingine. Lakini matatizo mara nyingi ni kwamba hatufanyagi hivyo. Unapata labda ni msichana amependa, roho yake yote imekuwa kule, akili yote imekuwa kule, anakuwa mwendawazimu, akiwa nani pale, unakia pate matatizo, aenda anajua. Labda ni kijana amefanya hivyo, na huo sio ungwana. Kwa sababu kwanza ikiwa ulikuwa umejipenda wewe mwenyewe, huyo mtu akifanya upumbavu yake, utajaribu kufikiria na collect na zako, kwa sababu maisha yako ni ya muhimu kuliko hizi vitu zote. Inafaa kwanza ukue alive, ukue hai, kwa sababu sasa kama kweli alijiua juu ya huyo kijana, kijana ameoa mwanamke mwingine, atakufa baada ya miezi, atasahaulika, huyu jamaa ataendelea na maisha yake. And that's nonsense. Lakini pia katika kule ukataliwa unapata ya kwamba kuna watu ambao wanakomaa katika familia ambazo hawakupata mapenzi. Mtoto anaweza kuwa amekomaa na baba yake na mama yake, lakini wale wazazi hawakuwaonyesha watoto wao mapenzi. Wako tu pale kwa nyumba. And si tu sisi wazazi, sitasema sana isionekane ya kwamba niko biased, lakini kuna watu ambao wanadhania kwamba tu ukileta tu vitu kwa nyumba upatie watoto tu, inatosha tu wao kujua kama unawapenda. Sometimes you need time na watoto wako, unahitaji muda na wao, wa vijana, wasichana, muda wa kuongea na wao, muda wa kuwasikiliza, muda wa kutoka nje sometimes na wao, uende tu nao, mwende mcheze tu kabumbu pale nje, mwende tu kwa matembezi tu, saa ingine mzunguke tu. Na ile kukua karibu na wao inawasaidia wakati mwingine kuanza kujifungua na kuambia vitu vyenye haungejua, kwa sababu they can trust you. Lakini kama wanaonaga tu nakuja ndio nakuja unatupa mkate pale unachokea kwa unaenda, you know kwamba kukua baba ni kuja tu kuleta chakula na kuenda, au kuwa mama, that's it, but you don't have time na hao watoto. Hao watoto wanakuwa wanajifeel wako rejected. Na anaweza akakomaa akakuwa mwanamke mzima hata akaenda kuolewa, lakini ile rejection itaonekana hata kwa yule ambaye atakayemuoa, because wazazi wenyewe wali reject. Sasa inakuwa pia mbaya zaidi kwamba labda ilikuwa broken family, labda baba au na mama waliachana, alafu mtoto akabakia ngambo moja. Ile ngambo ambayo alibakia hakupata ile mapenzi ambayo alifaa apate, na sasa akienda kukomaa anaanza kupata mtu anataka sasa akompensate ile void yenye iko, ile void yenye iko ndani yake, na mara nyingine ule mtu akimdisappoint tena, unapata mtu anajifanyia vitu za ujinga kama na hizi. Kwa hivyo inaonekana kwamba pia sisi kama wazazi au watu wazima ndani ya society is important kuangalia hizi, kwa sababu unaweza ukadestroy maisha ya watoto bila kujua. Na unaangalia hii nafsi yenye tuko na hii masiku zaidi sana huku Maulaya, hata Afrika kwenyewe si watu wanafata vitu nyingi tu na wanafanya familia zinavunjika, na ile broken family mwisho wa siku inakia kuzaa vitu kama na hizi. Au ni separation kati ya wazazi, wameachana, mmoja ameenda huku mwingine ameenda kule, kule kwenye mtoto alibakia wakammistreat, wakamtendea vibaya. Na tumepata hata wazazi wengine Afrika, unapata yeye mwenyewe akajizalia mtoto lakini amewazaa wengi, anachukua mtoto mwingine anamtuma kwa mjomba, anamtuma kwa baba mdogo, anamtuma kwa mtu mwingine, azifi aliwazalia wao. Ule mtoto kule kwenye anaenda hana choice, kwa sababu lazima aende asome na akae pale. Sasa akikaa pale hapati ile mapenzi ambayo angeyapata. So akianza kukomaa kuingia katika ile mahusiano ya kimapenzi, anatarajia sana kutoka katika ile mapenzi, na wakati mwingine anapata kidogo zaidi ya yale matarajio yake. Mwisho wa siku anafanya nini? Anajiingiza katika hali kama na hii. Na ndio jambo ambalo nilikuwa naliangalia wakati ambapo kijana moja namkumbuka sana vividly, tulikuwa tungali wadogo. Huyu kijana huko tena nyumbani Kongo tena, huyu kijana alikuwa katika familia ambayo baba alikuwa amezoea kupigana. Unajua pia hata familia zingine afadhali ilikuwa zikuwa broke kama ni familia zenye ziko mfano mbaya, especially wakati watoto wangali wadogo wanavumilia vitu zingine, lakini akifika kwa mtu mzima na anako katika familia ambayo mapenzi hakuna, vita kila siku, sometimes wanaona kwamba inasumbua. Sasa yule ndugu, yule kijana alikuwa amekoma na alikuwa amefikia umri wa kuoa.
Alikuwa na ka girlfriend kake, walikuwa wanapanga panga kuoa. In fact, walikuwa wafanye harusi nafikiri kama mwezi mmoja au miezi miwili iliyofika, iliyokuwa inakuja. Sasa kijana alikuwa ameenda kutembelea yule girlfriend yake, akirudia nyumbani, baba yake walikuwa wamejulikana kwenye kijiji chao ya kwamba ni watu wanapenda kupigana, baba na mama wanapenda kupigana. Na mama kila siku wanaachanaga, anaenda akiwa ameenda, kisha wanarudia tena, wakikaa siku mbili wanapigana tena, na ilikuwa ni kama wanaenjoy kufanya hivyo. Kumbe ilikuwa inasumbua ule kijana wao. Kijana anarudia kwa nyumba, anapata mama na baba kwa wanapigana tena. Anajaribu kuwa separate, yani kuwaachanisha. Mama anaamua anatoa mavazi, anaanza kumsemea maneno ya ajabu ajabu. Yule kijana hakuvumilia hiyo, kwamba anaona utupu wa mama yake. Akatoka akaingia kwa nyumba yake. Kaandika barua mrefu, akiamka asubuhi wanagonga mlango, mlango haufunguli, kwenda kuingia jamaa amejua jua alikuwa anasema nitamfunza bibi yangu nini, naanza kwanza familia kama na hii. So some of these things zinatokea pia katika broken families ambazo tuko nazo. Wengine pia ni ma culture, ni ma tradition, wazazi ambao ni wakali sana. Nimeona watu kama na hii, saa ingine wazazi tuko wakali sana, tunasema ndio njia ya kuwa educate watoto wetu, na hakuna ubaya ya kumkemea mtoto na kumkaripia, lakini kwa upande mmoja mimi nikiwa mchungaji unaonaga anakuwaga na ile fimbo ya hivi na ile fimbo ya rungu. Ile fimbo ya rungu yenye iko na kikitu huku inakuwaga ni ya kupiga nyoka, ya kupiga maadui, lakini ile fimbo ya hivi saa ingine unapiga mtoto lakini pia unamrudisha tena karibu na wewe. And some of these times unapata ya kwamba wale wazazi wanakuwa wako pale kama nilivyosema mwanzo, lakini uhusiano wao na watoto hakuna. Na kila wanapotamka maneno juu ya watoto ni maneno yako negative. Wewe uko useless, wewe utajisaidia kitu maisha, wewe uko bure kabisa, wewe uko pumbavu, wewe uko sasa ya kila maneno yenyewe unatamka juu ya ule mtoto ni maneno mabaya. Hakuna siku uliwahi kumwambia vile ako mzuri, vile ataendelea, vile unampenda. Sasa haya maneno inakaa tu kama ni mambo ya kawaida tu, lakini yanajijenga, na mwisho wa siku ule mtu anakuwa na ile void ndani yake, anakuwa na ile void ndani ya moyo wake. Akienda kwenye mahusiano anakuwa anatarajia kupata zaidi, na ile zaidi saa nyingine ambayo anaenda kuitarajia anakuwa hapati, na mwishowe inakuwa ni kujifanyia mambo mabaya kama na yale ambayo tumezungumzia. Na ya mwisho ambayo nilitaka tuizungumzie katika haya maneno ambayo nini kinafanya vijana wengi waweze kujitoa uhai ni hizi maredio na ma TV, ma movies, ma movies za Nigeria, ma movies za Hollywood, ambazo wanaonyesha tu kwamba mtu ukikuwa na stress kidogo lazima ujinyonge. Ukifanya hivi ni sasa na ile novel books ambazo nilikuwa nazizungumzia. Sasa wakati vijana wanaona vitu kama na hizi wanazinteriorize, wanaifanya na kuwa kama ni kawaida, na hawa majamaa lengo lao ni lengo kabisa ya kuhakikisha ya kwamba wao wanajifanyia hizi vitu ni ma movies. Of course wako na lengo ya kwamba matokeo exactly yale yale ambayo wanayataka ifanyike. Na ndio maana nilikuwa nasema ya kwamba hii inafanyika mahali popote, inafanyika Afrika, inafanyika Ulaya, inafanyika popote. Na ndio maana mimi nafikiria kwa mtazamo wangu ya kwamba lazima tuiangalie kwa undani. Na hili naisema kwa sababu wale ambao wananizoea nimekuwa nikisema ya kwamba nimeshindwa kujisamehe kwa sababu nikifika hapa nchini Denmark nikiwa ningali mgeni, niliona yule mwanadada ambaye alikuwa anakuja pale shuleni, alikuwa anasomea ualimu na akawa anakuja pale kufundisha kama mwalimu msaidizi. Alikuwa miaka kama 23, 24 hivi. Na asubuhi moja nilimwangalia, naona yule mwanadada ni kama ako na stress kwa akili yake. Louise, sitamsahau. Na nikajisikia kama nimuongeleshe, lakini nikiwa ningali mgeni, lugha sijui, na pia unajua ukienda kwenye msitu usipojua unajaribu kubehave, usikae sana sana kama, lakini I could see sometimes vitu kama na hizo, kama unaishi na watu uko karibu na wao unaweza ukaona. Na ndio nilikuwa nawaambia ile kukosa mtu wa kuongea na yeye, ile kukosa mtu wa kuwa karibu na yeye, ile kukosa mtu ambaye wa kujifungua kwake, na ulimwengu ambao tuko ndani, especially huku Ulaya ambao watu wanakuwa tu ni kazini nyumbani, kazini nyumbani. Ukiwa na matatizo hauna wa kuongea naye, hauna mtu wa kumwambia matatizo yake, hakuna kama pastor, hakuna kitu chochote, ni mambo ya ajabu ajabu. So yule dada najaribu kusema nimuongeshe, niache, nijaribu kumrudisha niache, mwishowe nikamwacha, nikaingia kwa class. Haikupita dakika 40. Kasikia mwanadada kumbe aliingia kwenye gari yake akawasha, akaenda kwenye bahari moja hivi, akaingia kwenye kilalo, akaacha gari lake pale, akajitupa akakufa. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya mojawapo ya haya maneno. So ni muhimu sana, narudia kusema ya kwamba ikiwa uko na vijana kwa nyumba yako, Usijani ya kwamba wakiwa huyu alikuwa na nyumba mzuri, alikuwa na gari, alikuwa na soma, alikuwa na kila kitu, mpaka leo sijuagi nini kilimsumbua, lakini najua inaweza kuwa ni mojawapo ya maneno haya ambayo anayataja. Mungu awabariki, na tafadhali tuangalie watoto wetu, tuangalie vijana wetu, na sisi ambao ni vijana, sisi wenyewe tujiangalie. Usiruhusu kitu yoyote kikusumbue. Jipende wewe mwenyewe kabla ya kuwapenda watu wengine, na usikubali kusukumwa na pressure ya aina yoyote ili kwamba ikufanye ufikirie kama ujitoe uhai wako, kwa sababu uhai wako ndio cha muhimu ulicho nacho. Mungu wa mbingu akubariki na asante kunisikiliza. Ni mimi wako wa kila siku, Elijah Meru. Na kama hauja subscribe, tafadhali subscribe na ushare hii kipindi kwa marafiki zako. Asante na kupenda.